Moja kwa moja ni kwamba wanafunzi watano wa shule ya upili ya Kapsabet waliojeruhiwa vibaya hawamo hatarini na wanaendelea kupata nafuu hospitalini. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyezuru shule hiyo leo baada ya ajali hiyo iliyotokea kwenye barabara kuu ya Kabarnet-Marigat katika kaunti ya Baringo aliwataka madereva wa mabasi ya shule kuwa waangalifu barabarani. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Ajali mbaya ya jana ilisababisha vifo vya mwalimu na mwanafunzi huku wengine 24 wakijeruhiwa baada ya basi la shule lililokuwa likiwasafirisha watu 61 kukosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. Na leo
Mengi nimeshukuru sana.
walimu, wanafunzi na wazazi walikusanyika katika shule hiyo kutoa heshima yao kwa waliofariki na kuombea nafuu wanafunzi 24 ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali. Kati ya waliofika shuleni humo ni Naibu Rais Rigathi Gachagua.
I've come here this morning on behalf of President William Ruto, an alumni of this great prestigious institution of his own kind, to bring his condolences and that of the government of the Republic of Kenya. And I too and my family, I want to come and say pole.
Gachagua alisema waliojeruhiwa wanaendelea kupata nafuu.
And again, for those who have suffered injuries, I am very encouraged that those at the Eldoret Hospital are making good progress. And we have been assured that they are out of danger. And we are sure that they'll be back to school. The ones who are in Baringo have also been attended, and we are very optimistic that later in the day they should be able to join you.
Alitoa wito kwa madereva wawe waangalifu barabarani.
Again, we take this opportunity to appeal to all our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools. These are precious jewels for our country. Our young people are the future of this country.
Wakati huo huo, aliwahimiza madereva wazingatie sheria za trafiki ili kupunguza ajali barabarani. Basi hilo lilikuwa likiwasafirisha wanafunzi wa kidato cha pili waliokuwa kwa ziara ya kimasomo ya somo la jiografia katika kaunti ya Baringo. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.